Usipo fanyaje? Usipo samehe huyo mtu, na mimi Baba sitakusamehe. Mungu habadiliki. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa ni adui wa nani? Wa Mungu, sababu umelipinga neno lake. Lile neno alilisema Mungu mwenyewe, sio nabii wala mtume, ni Mungu mwenyewe. Samehe huyo. Usipomsamehe na mimi sitakusamehe. Maana yake Mungu ataachia maadui wengi juu yako. Tuko pamoja?
Amen.
Kuna mtu anasema sijui niende, sijui niache. Haleluya. Somo letu ni urejesho. Somo letu ni urejesho, ni kurejeshewa. Inawezekana wakianza kuimba One Place, wataimba huu wimbo. Sehemu ya ibada ni sehemu ya majibu.
Naam.
Sehemu ya ibada ni sehemu ambayo wewe Mungu anaweza kutembea pamoja na wewe. Shida tu ni moja, mtu kukaa na kulisikiliza, kumsikiliza Mungu ni kazi. Ili ukimsikiliza Mungu anahitaji awe adui wa adui, na yale yanayokutesa Mungu ayatese. Mimi hapa sinaga ninayomchukia. Sina. Na wewe huna? Mimi sina. Mimi siku ukiona nimechukia, sihubiri siku hiyo. Nitapanga wa kuhubiri. Mchungaji vipi? Leo sihubiri. Lakini mimi sina wa kuweka moyoni. Mimi namweka moyoni tu Yesu peke yake.
Amen. Amen.
Maana ndiye anafanya adui. Adui zangu ndiye yeye anakuwa adui. Sawa. Kwa hiyo urejesho kwenye maombi, kuna vitu tunapokuwa tunatembea, kuna vitu tunapoteza, kuna vitu vinaweza vikafichwa. Lakini kwenye maombi ya urejesho, tukiingia kwenye maombi pamoja na Mungu, hatujabeba mtu yoyote kwenye moyo wetu, Mungu anarejesha. Hapo na kuandaa uangalie moyo wako. Mungu haangalii aliyekuchukiza, Mungu anaangalia moyo.
Ndio.
Sawa? Wasomaji wenzangu wa Biblia, Mungu anaangalia moyo.
Moyo.
Sasa moyo wako anataka aone huyo uliyemweka achukue nafasi ya Mungu. Anataka Mungu mwenyewe akae kwenye moyo wako. Na akikaa kwenye moyo hakuna la kukukwaza. Sasa unajua subiri mimi utanikwaza. Utachemka. Sijasema ila uje nikwaze. Ila kunikwaza utachemka. Amen.
Amen.
Utafanyaje? Utachemka. Mimi nimekaa na wachungaji wengi. Nimesoma kwenye vyuo na wachungaji wengi. Hakuna niliyowahi kumkwaza. Nimejifunza kusema na nimejifunza kunyamaza.
Ndio, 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 ndio.
Kusikiliza. Amen.
Amen.
Na nimejifunza kuchambua kwamba huyu anayezungumza ni mtu au ni shetani ndani yake.
Ndio.
Amen. Sasa tunapoenda kwenye maombi, tunahitaji Mungu afanye urejesho. Ukisoma Yeremia 40 mstari wa 4 na tutasoma Yeremia 30 mstari wa 17. Msomaji wangu, huwe unafika hapo. Kazi ni urejesho. Unajua kuna vitu.
Yes. Soma hiyo nyingine, acha nisome 40. Yeremia 40 inasema, na sasa tazama, na kufungulia leo minyororo hii,
Na sasa nitafanyaje? Na kufungulia leo
minyororo hii iliyo mikononi mwako.
minyororo hii iliyo mikononi mwako.
Kama ukiona ni vema kwenda Babeli pamoja nami, njoo nami nitakutunza sana.
Sawa. Haya, twende. Nami nitakutunza sana.
Lakini kama ukiona ni vibaya kwenda Babeli pamoja nami, basi acha.
Kama unaona kwenda pamoja na mimi ni vibaya, acha.
Tazama, nchi yote i mbele yako, palipo pema machoni pako na pakukufaa, enenda huko.
Nchi yote iko mbele yako. Barikiwe sana. Unaona wote mstari wa 4.
Mtu anaweza akafungwa. Unajua wahubiri tunazidiana. Mwingine anaweza kukwambia ukiokoka imekwisha, hakuna shida tena. Maana Yesu pale msalabani alimaliza. Na alisema yote imefanyaje? Imekwisha. Imekwisha tunapokuwa tunamwendea kila siku na kupeleka shida zetu. Lakini mtu anaweza akakufunga na wokovu wako. Unajua mtu anaweza asikuzuie kuingia mbinguni. Siku moja nilikufundisha hivi. Musa, Mungu alijivunia. Kwanza Musa alikiona kisogo cha Mungu.
Ndio.
Wewe hata ndoto baba. Na Mungu akasema hata kuwepo nabii kama Musa. Lakini Musa alikuja kuumizwa na maneno ya Yakobo kipindi anamtamkia Rubeni na Simeoni na Lawi kwamba hawataingia Kanaani wala hawataingia kwenye fahari yake. Sasa Musa anazaliwa kwenye ukoo wa nani? Wa Lawi. Sasa amezaliwa kwenye ukoo wa Lawi ambayo tayari ulishatamkiwa. Musa amekuwa mtumishi wa Mungu, nabii mwenye nguvu, anamtamkia Rubeni, Rubeni usife. Haleluya.
Amen.
Rubeni ufanyeje?
Usife.
Usife. Yaani kama mimi hapa nakutamkia kwamba leo tunakufungulia nini? Vifungo, lakini kuna nyuma huku mimi niwe nimetamkiwa, sina wa kunifungulia vifungo vya kuingia kwenye baraka.
Ndio.
Yeye hakupatikana. Aliingia Kanaani. Aliingia miaka 40. Anacheza mark time ila asiingie. Lakini kwa kuwa ni mwaminifu, Mungu alichokifanya akaenda kumzika kwenye mlima ambayo hakuonekana. Ila aliyemuona ni shetani tu, ule mwili unagombaniwa na nani? Na malaika. Malaika anamwambia Bwana kukemea huyu mtu hana shida. Akalala. Lakini kwa kuwa Musa shida yake ni kwenda Kanaani, ikabidi Mungu ampeleke kimiujiza ili ajiridhishe ni wakina nani hawa. Wanasema tumeona watu wangapi? Watatu kwenye mlima wa Mzeituni.
Ndio.
Nani? Musa na nani?
Na Elia.
Na Elia na nani? Na Kristo. Kwa hiyo akamsaidia aende hivyo. Lakini alitembea kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo mbinguni unaweza ukaenda mpendwa bila shida. Maana Mungu anaangalia roho, lakini duniani unaweza usipate chochote. Maana watu wanaweza wakakufunga ukawa kama mtumwa wa nchi.
Kabisa kabisa.
Ila mbinguni shetani hawezi kuzuia mtu kuingia kanisani. Ila anaweza akakufunga. Amen. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi lazima tunamwambia Mungu kuna vitu tunahitaji avirejeshe. Amen. Hata wakati wana wa Israeli wamepata kibali kutoka kwenye nchi ya Misri, kuna vitu walirejeshewa. Lakini Farao alikuwa amekataa mpaka pigo la mwisho. Kama mwimbaji aliyoimba, mpaka alikuwa amekataa. La mwisho tu. Ndipo wakasema jamani, waacheni waende na mali yao. Na watoto na mali na kila kitu, wakamtolea Mungu nini? Sadaka. Sasa shetani anachokifanya kwenye ulimwengu tunayoishi, anazuia watu wasibarikiwe. Na umasikini ni sehemu ya adui.
Kabisa kabisa.
Sio kwamba maskini haendi mbinguni, anaenda kabisa. Ila Mungu hajafanya hivyo kwamba kanisa ndio liwe maskini. Ni adui. Ndio maana ukitaka kuinuka kuna vita. Fuatilia hata kama wewe unanena kwa lugha, lakini kama huna chochote hakuna mchawi atakuja. Wala hata kama ukilala bila kufunga hakuna la kukuniga.
Kabisa. Utafanyika nini? Hakuna.
Lakini leo fungua mradi tu mmoja, yani yanapangana machawi kwenye njia hiyo. Kwa nini? Anaona mtu anaanza kubarikiwa. Mtu ameanza kurejeshewa kutoka kwenye umateka kurudishwa kwenye maisha yake. Ndio kazi ya Mungu. Ukiingia kwenye jaribu, Mungu anajua ukitoka lazima urejeshewe, kama Ayubu.
Alipotoka Mungu akasema akageuza uteka wake kuwa kurejesha kila vitu. Sasa shetani hataki. Ndio maana shetani anajua watu kwa nini anawafunga wasiombe, wala wasifanye kitu chochote, wala wasiwe na maisha yoyote, wala wasivae vizuri. Tuwe tunajifariji na injili zilizokwisha kupita.
Kabisa.
Mungu haangalii mavazi.
Mbaya sana hiyo.
Mungu haangalii kujipaka mafuta.
Hiyo mbaya mno hiyo.
Watu waende wabadilike, wafanane sijui na maisha ya aina gani. Lakini mtu anapendeza akiwa amevaa.
Ndio. Kabisa.
Unajua hata usipobarikiwa utabaki na majungu
mengi mno.
Mungu aliyewapa nyinyi ndio aliyeninyima. Hizo injili zife kwa jina la Yesu. Mungu hajakunyima, ni fahamu zako zinazokufanya ukae sehemu ya ukame.
Kabisa kabisa kabisa.
Na sasa Mungu sio mtu hata aseme uongo. Mungu ziko ahadi alizisema juu ya kanisa. Kanisa lizipokee. Na kanisa limtukuze Mungu. Kanisa libarikiwe. Liwe na nguvu, liwe na amani. Ziko ahadi. Mungu kama amesema amesema. Mungu anahitaji kurejesha. Sasa nasema Mungu atakufungulia nini? Vifungo. Kwanza watu wanafunga mikono ili usipate chochote. Kuna watu hapa mikono ilishafungwa, ila mbinguni wanaenda, ila mikono yao.
Haina chochote.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kule nyuma haleluya. Mungu anahitaji tuthibitishe neno. Kwanza wangu Mungu tuthibitishe nini? Neno. Kwanza ahadi ya Mungu. Wasomaji wa Biblia, kwa wanaosoma Biblia kama mimi, wanajua Mungu hata alipowaambia kwamba nimewakomboa kutoka Misri, mwende kwenye nchi ya kumiliki. Kwanza mjenge nyumba nzuri.
Ndio.
Mkae ndani yake.
Ndio.
Ila roho zenu zisiinuke mkafanyaje? Mkaniache. Huna nyumba ni dhambi. Ni dhambi. Na unamwambia Mungu nisamehe, halafu nifanye kazi nijenge.
Ndio.
Nyumba nzuri. Sio ujenge tena ya kulaza miguu nje. Kuna wakati ukihubiri mtu anaonekana mchungaji atatutukana. Mchungaji hatukani watu. Mchungaji anataka aone watu hao wanaenda mbinguni. Tusiwe na watu wa kwenda kanisani ambao hawana kitu. Mimi kama huna kitu na kwamba eti mimi leo nimeenda kanisani kwa kuwa sina nini, sina kazi, usije na kuja. Una kazi, Mungu anataka umheshimu kwa mali yako.
Ndio, ndio.
Funga kazi, nenda kanisani. Ukitoka mwambie Baba, nilikuwa kwenye ibada ya maombi.
Kabisa kabisa.
Nimefunga kazi zangu, nimekuheshimu. Kwa muda tenda muujiza. Naye aone mwanangu nimekubariki, nahitaji niendelee kukubariki sababu nastahili kukubarikiwa.
Kabisa kabisa.
Mwingine anasema leo mimi nimekuja kanisani kwenye maombi sina kazi. Usije na hayo maombi Bwana Mungu hayapokei. Mungu hakai kwa watu ambao hawana pa kwenda. Mungu anahitaji unakokwenda. Siku moja nikwambie hivi, nitakuja nikuonyeshe watu watatu wenye sifa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wangapi?
Watatu.
Mungu anajisifia. Ni mwaminifu, ni mwenye nguvu, lakini ana pesa.
Amen.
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 Kwa hiyo Mungu anahitaji watu walisi baraka.
Ndio.
Petro hakuwa mjinga, alimuuliza, mimi nikufuate Baba, niache vitu vyote, nipate nini kwako? Akasema ukija kwangu, kwanza duniani unatakiwa ugonge 100. Muulize mwenzako, umegonga ngapi? Amegonga ngapi? Kula nyama mpaka siku ya Krismasi. Haleluya. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Lazima kuwa na nguvu. Mungu anahitaji watu wenye nini? Wenye nguvu. Tukiingia kwenye maombi, tukimlilia Mungu anahitaji ni nini kinachofanyika? Maana tuna nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anapokufungulia vifungo hapa duniani, anahitaji Mungu ufanyeje? Umiliki.
Ndio.
Anahitaji ubarikiwe. Anahitaji uone sehemu. Tukiingia kwenye maombi, kuna vitu vinabadilika. Tangu tumeanza maombi haya, Tukifanya maombi haya ni kama awamu ya nne. Ni kama awamu ya nne. Kuna vitu vimebadilika. Nimekuwa ninapokea simu, kuna vitu vinabadilika na vitabadilika zaidi.
Amen.
Vitu vinabadilika. Tangu tumeanza maombi kuna vitu vinafanyaje?
Vinabadilika.
Mpaka nikapewa na zawadi ya saa. Yes. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapoingia, tunapofunguliwa vifungo, tukarejeshewa, tunaanza kutembea kama watu tuliofanya nini?
Ndio.
Tuliokoka.
Ndio.
Tunaanza kuziona baraka.
Ndio.
Tunaanza kuona kuponywa. Kwanza angalia Yeremia hiyo 30:17. Msomaji wangu, naomba usome hapo.
Yeremia 30 mstari wa 17.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, maana nitakurudishia afya.
Nitakurudishia. Yaani unapokuwa umeokoka kuna vitu vinarudi. Alafu watu hawasemi amina. Wewe usiposema amina, mimi nitasema hilo ndio neno la Bwana. Tumshukuru Mungu, tuonane Alhamisi. Sijajua kama na jioni. Na sijajua kama tuna ibada ya pili. Sijajua. Lakini Mungu anasema nitakurudisha nini? Ukiwa na afya unaweza ukapata vitu. Maana hata ubarikiwe unatakiwa uwe na nini mpendwa?
Na afya.
Afya ikishaguswa, shetani amegusa uchumi.
Kabisa.
Uchumi wa kwanza ni afya. Jiangalie kwanza. Jiangalie, jitikise tikise uone kama una afya. Ione mikono yako kama ina afya. Sasa ukiwa na afya, Mungu anafanya nitakufungulia vifungo vya nini? Watu wanafunga mikono. Sasa ukishakuwa na afya, Mungu, hizo ndizo baraka za kwanza. Maana anasema na Mungu atupaye nguvu. Na nguvu ya kupata nini? Utajiri. Utajiri upate utajiri lazima uwe na nguvu. Sasa afya Mungu anakufungulia. Alafu nini mtu wa Mungu?
Maana nitakurudishia afya.
Ndiyo.
Nami nitakuponya jeraha zako.
Nami nitakuponya jeraha zako. Una jeraha nyingi moyoni. Hebu angalia moyo wako. Shika kwenye moyo wako uangalie jeraha ulizonazo. Anasema nitakuponya. Kama kuna mtu mmemweka humo moyoni, toa. Mimi naingia alafu nakuponya. Huyu asikusababishie presha nyingine. Anasema nakuponya. Nakuponya jeraha zote. Kuna mtu amekuumiza jana.
Ndio.
Hata ibada zinaumizaga watu. Mimi nimesoma Biblia sana. Ibada zinaumizaga nini? Watu. Unaweza kama umeumizwa, lakini Mungu anakuponya. Haleluya. Anaponya moyo wako. Maana akikuponya jeraha anakurejeshea amani. Anakurejeshea furaha.
Ndio.
Unaweza kuwa na furaha tukitembea, unasikia kuwa na furaha. Kila siku kuna watu wanatembea kama walishazeeka miaka 80. Yaani unaona mtu alishazeeka zamani. Kumbe ni nini? Ana mateso katika moyo wake. Anawaza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anafanyaje?
Anawaza.
Anawaza. Kuna kitu takuja kuambia. Alafu nini mtu wa Mungu?
Nitarudisha, nitarudia. 17.
Inasemaje?
Maana nitakurudishia afya.
Sawa.
Nami nitakuponya jeraha zako.
Atakuponya jeraha zote za moyo.
Asema Bwana.
Anasema Bwana mwenyewe kupitia nabii.
Kwa sababu wamekuita
Kwa sababu nini? Sababu wamekuita wewe Yaani wanasema wewe hufai tena.
mwenye kutupwa. Wakisema
Twende kwa yaani watu wanasema wewe ulishatupwa, huna chochote, wewe huna chochote, wewe ukachangia kanisani, huna pesa, hata waseme hao sio Mungu.
Ndio.
Mungu amekuita wewe uliotupwa.
Ndio. Ndio.
Anasema mwanangu njoo, halafu nitakuponya jeraha za umasikini, nitakuponya haya masingizio, nitakuponya roho ulizoonewa, nitakuponya kila kitu kilicho juu yako. Kuna watu wengine wamekuumiza. Kuna wakati mimi nilikosa mchango, yaani unaingia kanisani una shilingi 5, ukijikaza unakuwa na miezi hapo. Nimefanya kibarua nikapata 1500, 1000 ikahemee, 500 kanisani sadaka.
Sasa ukifika kanisani unatoa hiyo 500. Kama mchango kakipita. Unajua kuna watu wengine anaweza asione kabisa. Kuna sehemu niliingia niliona mtu mpaka anavua vitambaa wa kina mama. Si, yani nikiwemo hivi ibadani. Wewe uweze ukakosa hela, umevaa vizuri, anamnyang'anya. Wengine wanavuliwa viatu baada ya machafuko.
Ni baada ya mchafuko kabisa.
Mimi nikasema hapa Roho Mtakatifu hayupo.
Hamna kitu hapo. Huo ni ugomvi tu.
Mimi mtu angelikuwa anaweza kusema, angelisema make sina. Lakini mimi matumaini yangu nilijua yupo Mungu ninayemtumikia ataleta majibu kwa wakati wake.
Amen.
Unaona hiyo? Sasa kuna wakati mtu anaweza kaona wewe haufai, wewe hustahili. Mungu amesema amekuja kwa ajili yako. Anakurejesha kulete ili akutengenezee yule aliyekusimama aanze kuona kwamba yuko Mungu wake amembariki, yuko Mungu wake amemuinua, yuko Mungu wake anayemtumikia, yuko Mungu anayepoza machungu, yuko Mungu anayebadilisha Mungu wake. Watu wanaanza kuona ulikuwa huvai kanguo, unaanza kuvaa. Hata wengine walikuona ukitembea ni kama mtu yani kuna wakati mtu akivaa nguo mbaya kama anaenda unaona ni kama anarudi kumbe yeye yuko anaenda.
Kabisa kabisa. Miguu inagombana gongana.
Lakini wakati ukifika na wewe ukivaa, watu kwanza watashituka, hivi ni mwenyewe huyu ni mama fulani, watu wanaona umepiga. Alafu watu hawataamini kama umetafuta, hawataamini kama Mungu amekubariki.
Ndio.
Wengine watakuja kushuhudia, hivi ni kweli tunachokiona? Unasema yuko Mungu aliyenirejesha mimi na Mungu amenitendea. Mungu anayemtumikia amekuja kutengeneza. Maana Mungu anapokuwa amekuita anataka kutengeneza heshima katika ukoo unayoishi, ili wakuone kwamba wewe unafaa, unastahili.
Ndio. Kabisa kabisa.
Yaani wakuone kwamba fulani, unajua, sikia nikwambie, mtu anaweza kawa ameokoka hajajazwa Roho Mtakatifu, naye anaweza akakusimama. Hata usiposema amina, anaweza akafanyaje? Ukitafuta makwazo mengi yako kwa wapendwa,
Kabisa.
yaani wao ni kama hawaendi mbinguni, ila wamo kanisani. Kwa nini? Wana vikwazo,
Ndio.
hawana Roho Mtakatifu. Wakiwa na Roho Mtakatifu wataanza kuona.
Ndio.
Na hata kama huna kitu, mimi hakuna siku nimejidharau. Nilijua wakati umefika. Hata mtu mwingine aliniambia tena, hawa waliokuwa wanajenga soko hawa, hilo soko tuko sehemu moja, akaniambia kama huyo atabarikiwa tutajua Mungu wake ni mkubwa. Nikasema mimi nitabarikiwa na utashangaa nitajenga na nitakuwa na maisha mazuri kuliko wewe. Akasema kwa Kisubi kwamba uli mpumbavu. Hiyo akaingia kwenye chumba akachukua radio cassette ya Elia 2, akaweka muziki wa Bongo Man, akaweka na vyombo, akaanza kucheza. Akasema ukitoa 5,000 mfukoni mimi nitakuongezea 50,000. Na sina kweli shilingi 5,000. Huo ni wakati Mungu alijua akikuita kuna sehemu mtu anaweza akakuona kwa macho tu. Hebu angalia huyo uliyekaa naye, mwangalie tu. Wewe unamwangalia kwa macho, lakini kesho yake huijui. Mwangalie tena, alafu msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kesho yangu huijui. Mwambie tena kesho yangu huijui. Maana Mungu anasema wamekucheka leo, lakini iko kesho yako. Waliofunga Mungu atafungua, waliosema Mungu atafanya, sababu kesho ipo. Kesho ipo. Usiamini maneno ya mtu.
Kabisa.
Wakati mtu akisema usiamini, mtu mwingine anatumwa na adui aje akufunge kwa maneno.
Ndio.
Akija kukwambia wewe ni mtu wa kawaida, hutapata chochote, mwambie ushindwe, mimi nitabarikiwa. Maana kuna wakati kuna neno ukiambiwa likatae, mpinge shetani naye atakimbia. Alikwambia wewe hutaweza kujenga, mwambie mimi nitajenga.
Rudia, akisema utainuka, sema nitainuka. Kataa maneno unayoambiwa, make neno linaua. Ukilikubali amekuua.
Kabisa kabisa.
Akisema wewe hautaweza kuvaa nguo, mwambie nitavaa.
Ndio.
Akisema wewe, mwambie kesho tu utaniona kuliko wewe. Kuna wakati wewe mwenyewe usimame, mwambie Baba, niko hapa. Nini mtu wa Mungu? Mchapie Bwana makofi na vigelegele aliye hai. Nini?
Nitarudia mstari wa 17.
Ndiyo.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana,
Sawa. Asema Bwana Mungu mwenyewe. Halafu kwa sababu nini?
kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema
Wamekuita majina mengi, mwenye kutupa, wakisema huna chochote, ni Sayuni ambao hawana nini?
ni Sayuni ambao hapana mtu aukaae.
Hakuna mtu hata kwako atakuja kupata msaada. Watu wanasema, lakini wanasema kesho yangu ipo. Bwana anaenda kurejesha. Bwana hakuja tu kuja kuchukua mateso kivi vitu, amekuja kurejesha.
Ndio.
Amekuja kunirejesha mimi ili na mimi nibarikiwe katika ardhi hii Mungu aliyoiweka Kabindi, Biharamulo, Bukoba, Tanzania nzima. Halafu nini, mtu wa Mungu?
Mstari wa 18.
Unasemaje?
Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena
Bwana anasema, tazama, nitarudisha tena.
hema za Yakobo,
Sema nitarudishiwa tena.
nitarudishiwa tena,
Sema kwa sauti, nitarudishiwa tena
nitarudishiwa tena nyumba zangu, hema zangu, mashamba yangu, afya yangu na kazi yangu.
nyumba zangu, hema zangu, mashamba yangu, na afya yangu, na kazi yangu. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Halafu nini, mtu wa Mungu?
Nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa
Kuna watu wamehamisha, lazima tuwapige kwa Yesu Kristo, lazima waziachie. Kuna vitu vimeshikwa, kuna hema zimeshikwa. Kuna wakati unaweza ukafanya kazi ukaona ni kama uendi, kuna watu wanashika.
Ndio.
Mtu anakuja anahamisha kazi yako, anahamisha.
Ndio.
Kuna wanafunzi, mtu anamaliza chuo halafu akienda kuplay kwamba wanahitaji watu wakwenda kuajiriwa, kila akituma jina wanalihamisha. Yaani kuna machawi yanahamisha.
Ndio.
Sasa sisi tunamwambia Bwana warudishe kilichohamishwa.
Ndio.
Alafu nini, mtu wa Mungu?
na kuyahurumia makao yake.
Na makao yako leo yanahurumiwa. Sema amina.
Amina.
Alafu nini?
Nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe.
Na huo mji unaenda kujenga sasa zilizokuwa zimeharibika. Yaani watu walipokuwa wamesema hapawezi tena kuendelea, wewe unaenda kupajenga tena kwa muujiza. Wanaweza wakaona kwenye ukoo wenu hamwezi ukafanya biashara, wanaona unatoka unafanya biashara. Wanaona kwenye ukoo wenu hakuna mtu hata wa kununua pikipiki, unatoka wanaangalia unanunua nini? Pikipiki. Wanasema kwenye ukoo wenu huwezi kununua gari, unatoka wanaona unanunua nini? Gari.
Gari.
Watu wanashindana kuja kuharibu. Amen. Lazima wapigwe kwenye maombi. Lazima utapajenga palipoharibika, utapajenga palipobomoka, utapajenga palipoharibiwa, utaijenga, utaona panainuka tena. Hata kama mtu alikuwa hakupendi, unajua hata kama hakupendi mtu, ukibarikiwa tu kuna watu watakupenda. Amen. Ayubu alipofika mahala alikuwa na marafiki, kulikuwa na marafiki watatu adui zake walikuwa wanamsimanga, uliombea wengine, wewe ulisaidia wengine, sasa haya yamekupata na wewe, sasa nani atakusaidia? Ayubu akafika mahala akalalua vazi lake, akalaani siku ya kuzaliwa, akailaani. Sababu nini? Kuna ndugu waliingia kama wafariji. Kuna mtu, ndio maana ukipatwa shida usimwambie mtu, nafuu mwambie mchungaji, usimwambie mtu shida zako zote. Unaweza kuona mwingine anakuja kama kulia na wewe, kumbe linakuja kukucheka koma. Unaliona tu kama linacheka na wewe. Wewe usimwambie, hata anaweza kama mpendwa. Wakina Elifazi Mtemani inawezekana walikuwa ni wapendwa wenzake, wakamsimanga. Haleluya. Wakamsimanga, lakini yeye akafika mahala hakumwacha Mungu. Lakini kuna wakati amebarikiwa, Amen. Kuna wakati amefanyaje? Amebarikiwa tena. Waliitana hao hao tena wakasema twende kushuhudia hiki kitu kama ni kweli. Twende kushuhudia hiki kitu kama ni kweli. Twende. Wakaenda wakakuta jamaa yuko ndani ya Yesu, hana wasiwasi, amebarikiwa. Walipomuona wakasema hakika wewe ni Bwana. Lakini baada ya hapo walipofika kwake, Mungu akawatokea usiku kwamba mwende mtoe sadaka kwake, maana mlifanya vitu visivyofaa. Chukueni sadaka zenu mwende mkatoe kwake, alafu awaombee na mimi nitawasamehe. Amina. Wakaja hao hao wakaenda kuleta sadaka nyingi. Ukisoma pale utaona sadaka nyingi wakatoa. Tunahitaji tuombee, Mungu amesema utuombee. Akawaombea, akasema msirudie tena, lazima muone Bwana. Kuna watu watakuja, hata wanakuona hufai, lakini kuna watu watakuja watakwambia nahitaji utusamehe, hatutarudia tena, sababu wataziona baraka zako. Mungu anakuinua. Unajua Mungu atakuinua hata mtu akizuia, haitawezekana.
Kabisa kabisa.
Wewe kusikia tu sauti ya Mungu inasemaje? Haleluya. Mwangalie mwenzako, mtikise kidogo. Umemaliza mstari huo? Tayari? Haya, maliza huo mstari. Sema amina huko nyuma kama mnanisikia.
Mstari wa 18. Bwana asema hivi, Tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo.
Anasemaje? Tazama, Zinarudi leo hema zako zinarejeshwa. Tumbo lako linarejeshwa, afya yako inarejeshwa. Mungu akitupa kibali cha kufanya maombi atakurejeshea. Alafu nini?
Zilizohamishwa.
Zilizohamishwa. Kuna watu wanahamisha mpaka mikono wanaifunga, wanahamisha. Wewe unapambana maisha yako yote, hakuna kitu kinatengenezwa. Kuna watu wameshika. Alafu nini?
Na kuyahurumia makao yake.
Mungu atahurumia makao yako. Alafu nini?
Nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe.
Mji utajengwa tena. Lazima wewe sema nitajenga.
Nitajenga.
Sema nitajenga mpaka mara saba.
Nitajenga, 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 nitajenga na nitajenga.
Alafu nini mtu wa Mungu?
Nalo jumba litakaliwa.
Nalo jumba litakaliwa. Sema nitakaa kwenye nyumba yangu. Sema mpaka mara saba.
Nitakaa kwenye nyumba yangu, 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 nitakaa kwenye nyumba yangu.
Ongeza makofi na vigelegele. Alafu nini mtu wa Mungu?
Nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. 19.
Tosha. Tumalizie tu hapa Zaburi ya 102 mstari wa 19. Ni jumba likubwa. Biblia inasema ni jumba, Jumba kubwa.
Jumba kubwa.
Hata ukiwa unawaza kujenga usiseme Mungu hata ukinipa chumba kimoja nitakutukuza. Mimi hao siwaombeagi.
Ndio.
Wewe hicho chumba kimoja nenda ujenge tu, ni bati tano, bati sita. Wewe sema jumba. Tukija kuna chumba cha wageni tunalala chumba. Na umwambie Mungu nipe nyumba, ili chumba likubwa, wageni wakija walale. Tukipataka wageni tunaenda kuomba kambi kwa watu walevi. Siku moja wakaenda kuniombea kambi kwa mlevi. Nikasema silali hapo, nitakuwa nalala kwenye gari. Kwani kuna shida gani? Sina ubili. Nalala kwenye gari, sina ubili, siendi kwa mlevi. Kitafuta hakuna hata mpendwa. Halafu wao wana sifa za kwenda kutafuta majengo yalishahamwa na watu, kwamba humo ndio tunasafisha waende kukaa watu. Sikai humo, mimi nalalaga kwenye gari. Gari hiyo hiyo inakuwa ni usafiri na ni kitanda.
Ndio.
Lakini Mungu awape machumba. Maana kuna wakati ulifika wanasema msiangalie hayo, hayo yanapita, pita nayo.
Ndio.
Mvaa nini? Tazama ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, lakini Mungu huwalisha hao. Hao ndege wanaiba.
Ndio, ni wezi.
Wanaamuka saa 11 nasikia wanafanya chekele chekele, twende kwenye mpunga wa fulani umeiva.
Wanaenda kuiba ndege. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Rudi kwenye Mapigo 10, mwangalie Mungu mali aliitwa nani? Aliitwa nani huyo Mungu mali?
Mamon.
Yeye aliitwa Mungu. Watu ili wabarikiwe walienda kumwabudu Mungu nani? Mungu mali. Sasa Yesu anasema huwezi kutumikia mabwana wangapi? Mali si kwamba yani ile biashara yako ile pesa kwamba ndio Mungu mali. Soma Biblia vizuri utaangamia.
Ndiyo.
Alikuwepo Mungu mali, aliabudiwa. Ni sawa sawa Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako, nchi huko walioko wakina Tera, huko kwenye uhuru wa Wakalidayo. Huyo alikuwa ni Mungu wa Wakalidayo, toka.
Ndiyo.
Alikuwepo Mungu anaenda kuabudiwa, akiabudiwa mali zinatoka. Alikuwepo Mungu wa mito, mto Naili huu uliokuwa unaenda mpaka Misri, alikuwa ni Mungu, nilisema na jina lake.
Ndiyo. Na Mungu jua.
Huyo alikuwa ni Mungu. Sasa Mungu alichokifanya alipiga mto Naili kwanza, kwamba Mungu acha nimupige huyu Mungu nimuharibu.
Ndiyo.
Akaharibiwa Mungu wa mto Naili, akapiga wote ukageuka kuwa damu, hawakunywa maji. Watu waliabudu maambuzi na mamisai wanakuwa wanawaleta matendeni kwenye nchi ya Misri.
Ndiyo.
Mungu akasema nitaleta mvua ya mawe nitaharibu, piga yote, akayaua.
Ndiyo.
Mvua ya mawe kayaua, lakini Gosheni Mungu akapatunza. Haleluya! Mpe Bwana sifa na utukufu. Watu walikuwa wanaabudu vitu vingi pale. Nimwambie kwamba Mungu alikuwa anaonyesha nguvu yake kwa walokole, kwa wana wa Israeli, akasema acha niwapige, piga giza. Watu hawakutoka mahali walikokaa, giza lilikuwa ni zito, hata kusukuma mguu inawezekana giza lilikuwa haliendi. Mtu alikaa siku tatu, lakini wana wa Israeli wanapata mwanga, wanasema Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Tunaye Mungu anayejibu. Soma Biblia vizuri ikusaidie. Mtu anasoma Biblia halafu anajiegeshea kwenye umasikini. Umasikini ni mbaya, ukatae.
Amen, amen, amen.
Mungu haangalii moyo, Mungu haangalii moyo, Mungu anaangalia moyo na vitu ulivyo navyo. Ndio maana nataka ujibu, utoe sadaka, utoe fungu la kumi, utoe kila kitu.
Ndiyo. Amen.
Mungu anataka ujenge kanisa, Mungu anataka uwe na usafiri.
Pointi baba, pointi, pointi.
Uwe na usafiri.
Ndiyo.
Baba hajanunua usafiri, wewe ununue.
Ndiyo.
Barikiwe sasa. Nishikie na kunishikia sasa. Mungu anahitaji uwe na usafiri.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kizazi cha kwanza baisikeli hamna.
Hamna.
Kizazi cha pili baisikeli.
Basi
Kizazi cha tatu pikipiki hamna. Kizazi cha nne pikipiki hamna. Kizazi cha tano eti mbinguni unaenda.
hamna kabisa.
Unaua kizazi.
Hamna.
Lazima wewe ufanye kitu watu waone.
Ndiyo, kabisa, kabisa.
Nimeona pikipiki ukinunua ukasema inaandikwa kwa jina lako, umeingiza kwenye uzao. Mtoto siku akinunua pikipiki anasema baba yake aliwahi kununua pikipiki. Baba yake aliwahi kuwa diwani. Baba yake aliwahi kuwa mbunge. Sasa wewe baba yake aliwahi kuwa nini? Mganga wa kienyeji. Ni lazima usababishe vitu viwepo. Mungu anajivunia.
Pointi baba, pointi.
Haleluya.
Amen.
Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Zaburi hiyo. Zaburi 102 mstari wa 19 na wa 20. Mbona muda saa ngapi lakini?
Zaburi ya 102 mstari wa 19 na mstari wa 20.
Unasemaje?
Mstari wa 19. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Rudia huo mstari.
Tarudia.
Unajua kuna watu wanahangaika kwa waganga kwa ajili yao. Niliwafundisha wiki iliyopita, unakuta wanapanga ratiba. Mtu wanakuandikia kwamba fulani atakufa, fulani hata miliki. Hivi una Mungu anayejibu, una Mungu kipofu?
Hapo sasa.
Tunahitaji Mungu wetu tunapopita waone Mungu anajibu.
Kabisa.
Amen.
Hata mtoto ukibarikiwa, baba ana amani.
Kabisa.
Mtoto akiwa masikini sana, baba anakufa mapema.
Kabisa.
Utaniuliza siku ya kwenye maombi, kwenye majibu na maswali. Hivi ukibarikiwa,
Baba anajisikia furaha sana.
najisikia furaha.
Mtoto wangu yuko sehemu fulani. Anakuwa anasema, unaona?
Mtoto anakuja nyumbani ana gari lake, anasema baba, kaa humu tutembee mjini humu, ukifika nyama choma nini, baba unakula nini, unafanyaje? Yaani kama watu ulikuwa unasikia kuugua na magonjwa yanakimbia siku hiyo, unaona yanaondoka. Lakini upokee simu baba, au sikie kama ni kijana ameoa, yani kwa kweli mimi huko ninapigwa, hatuna chakula, yani tunalala njaa, tunafukuzwa na kwenye nyumba tuliyoipanga. Unasema huu uzao huu umekuja kunitesa mara ngapi?
Kabisa.
Rudia huo mstari. Kuna watu wanaandikiwa. Sasa wewe kama umeandikiwa maskini, unasema mimi sio maskini, Mungu fanya miujiza. Wakina baba tupungiane huko mikono. Haleluya. Walioandikiwa, mtu anakuandikia umasikini. Angalia mwenzako. Na kuna kitu takuja kukuonyesha. Takuonyesha watu Mungu anajisifia watu watatu kwamba fulani ni mtakatifu, ni mtu wangu, lakini ukiona limejaa, lina pesa. Amen. Lina pesa, halina shida. Kwake kuna watumwa 300 wanakula na kunywa. Wewe kuna mke tu mmoja na watoto wawili, hawali nyama mpaka mwezi unaisha, wanakula spinach zile wanakula mpaka zinafika mahara zinawachosha, wanaona waende wapi, lakini wanaona ni kifungo walichonacho, wafanyeje? Wamefungwa.
Mbaya sana. Mbaya kweli.
Samaki zina bei 10,000 na kitu, itakiwa samaki wanakula wa baba waliookoka. Leo baba hawali samaki, pombe hawanywi, kuna vitu wameacha, na samaki hawali, kuku hawali. Hivi viti leo havina wateja, wameenda wapi wapo? Watu wanajisifia. Lazima Mungu tunayemwabudu. Mimi siwezi eti tunaabudu Mungu asije, haiwezekani. Mwinjilisti Busara alihubiri akasema, Yesu alisema wavuke waende kule, hata kama kuna vivuko, lakini kuna vitu vyako kule Mungu amekuweka kule. Watu wavuke, watu waone baraka. Wakina baba lazima waone baraka, na wakina mama mnaonaje? Tusubirie kufa tu? Tusubirie kufa? Sawa kabisa. Kuone kijana wako akibarikiwa.
Safi sana.
Ni safi.
Safi sana.
Anasema baba, angalia kwenye muhimili humo nimekutumia laki ya kula. Unajisikiaje? Akikushirikisha matatizo na kanisani haji, unasikia tu matatizo. Kule nyuma tuko pamoja. Kuomba mtoto baraka ni za lazima. Ukisikia mtoto amebarikiwa, yani ni raha kweli. Unasema haleluya. Hebu jipigie makofi.
Takatifu.
Yaani yeye anatazama kutoka patakatifu pake, anaangalia.
Patakatifu pake pa juu.
Yaani pa juu sana, hata mchawi hafiki.
Toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi,
Kutoka sasa mbinguni anaangalia nchi tunayokaa sisi.
Ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa,
Ili asikie kama wewe unaweza kuingia kwenye maombi mpaka ukaomba, asikie kuugua. Sio kuugua kwa mtu ambaye umeliweka moyoni, kuugua kwako kutoka patakatifu. Mungu anasikia sana. Alafu nini?
Na kuwafungua Walioandikiwa kufa.
Niliwafundisha kwamba wachawi wanachokifanya wao, wanaenda wanaweka orodha, wakiweka alama nyekundu wamemwandikia mtu kufa, wanashughulika naye kwa ajali, kwa mikosi, kwa nini hiyo alama hiyo. Kwa hiyo Mungu tunayemwabudu anakuja anabadilisha nini hizo alama. Mungu anasema ila wafungue walioandikiwa kufanyaje? Kufa. Alija wafungue walioandikiwa mikosi na laana na kila roho za matatizo. Mungu anawafungua watu, wanaanza kumiliki. Hebu simama kwanza.